Simba wana kauli moja tu ambayo huwa wanatamba nayo na ile ni this is Simba. Ukisikia hivyo na elewa vizuri. Sasa Farouk Shikalo imebidi azungumzie taarifa za yeye kuhusishwa na kujiunga na mabingwa hao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Azungumzia Simba Sports Club. Farouk Shikalo mara baada ya taarifa ambazo zimekuwepo za yeye kuweza kujiunga na mabingwa hao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mabingwa mara tatu mfululizo, na azungumzia Simba. Hatimaye Farouk Shikalo mwenyewe amebidi azungumzie kuhusiana na taarifa hizo na kuweza kutolewa ufafanuzi juu ya kile ambacho kimezungumzwa na taarifa zake. Je, ni kuna ukweli kwa kiasi gani yeye kwenda kujiunga na mabingwa hao baada ya msimu huu kuweza kumalizika? Bana, hii ndio Simba wenyewe wanasema. Karibu sana nikufahamishe mengi zaidi ambayo imeendelea kuweza kuchukua nafasi. Kama kwa mara ya kwanza ndo umeanza kuweza kutufuatilia, nikwambie jiunge kwa kusubscribe, lakini kama wewe ni mwanafamilia na taarifa hizi zimekuwa zikikufikia kila siku na kila wakati, basi nikwambie big up na endelea kubaki hapa hapa nyumbani pa kuweza kuzifahamu kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako pia, kwa pamoja tuweze kufahamishana mengi zaidi. Sasa kuna mtu aliandika na kusema kwamba hata ya Bernard Morrison ilikuwa kama hivi hivi. Morrison akakanusha sana sauti, baadaye zilivuja na akathibitisha kwamba kuna kigogo alimpa $10,000 na akazikataa. Mwisho wa siku BM3 sasa hivi tunavyozungumza yuko pale Msimbazi. Sasa sijui itakuwaje ama sijui mambo yatakavyokwenda, lakini taarifa za Farouk Shikalo, mlinda mlango wa klabu ya soka ya Yanga, taarifa ziliibuka kwamba amefanya mazungumzo na klabu ya Simba na kuwa Simba imehusishwa kuweza kuvutiwa na huduma yake, kwa maana ya Simba kwamba wanamhitaji nyota huyo na huenda akajiunga nayo mwishoni mwa msimu huu, yani mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Ndivyo ambavyo taarifa zimeenea kwa kasi sana kwamba Farouk Shikalo anajiunga na Simba, anaenda kusaini mkataba au tayari ameshafanya mazungumzo. Hizo taarifa ambazo zimekuwepo hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa mwenyewe bwana Mwamba wa Nairobi amethibitisha kuhusiana na taarifa zinazoendelea na yeye kuweza kuzungumziwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Simba. Na taarifa zilitangazwa au unaweza kusema kwamba taarifa zilianza kuenea kupitia kwenye kituo cha radio cha EFM wakati mtangazaji wa kipindi hicho Sudi Mkumba muda kwenye kipindi chao cha michezo alisema kwamba ana taarifa kuwa golikipa huyo wa Yanga Farouk Shikalo atahamia Simba Sports Club. Sasa Farouk Shikalo ameichukua hiyo taarifa akai screenshot na akaiposti kama picha kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii na akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi, na hii ni akaunti official kabisa kwa sababu ime kuwa verified, yani ina blue tick ya Farouk Shikalo. Inafahamika kama 39 Faruku, nimeisoma hivyo ndivyo ambavyo anatumia kwenye Instagram, na ameandika hivi: ninapenda kuomba radhi juu ya taarifa zinazoenea kwenye baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwa kuna mazungumzo nimefanya nao kuhusu mkataba wangu pia na taarifa za mazungumzo na baadhi ya timu. Naomba nikanushe kuwa sikufanya mazungumzo na kituo chochote cha redio wala timu yoyote. Mimi ni mchezaji wa Yanga na bado nina mkataba nao na nawaheshimu waajiri wangu. Ndivyo ambavyo aliandika bwana Farouk Shikalo kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii. Wacha nikupitishe baadhi ya wadau ambao waliweza kuweza kupita na kuacha maoni yao. Kuna mmoja anasema kwamba sawa mikono mia, tunakubali sana, achana na hao wazushi tu. Haya, mwingine ameandika anasema kwamba haifikiriki kusaini vipi wakati hata dirisha bado. Anyway, bongo nyoso, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba hao waropokaji wachukuliwe Haya, anasema usiombe radhi hawa wachambuzi, kocha kashasema kwamba mjitulize kwa game zijazo, hawa mtuachie sisi. Ye ndivyo ambavyo ameandika. Na mwingine anasema kwamba super coach Faruk, asante sana Faruk, super coach alishatuambia kuna waandishi ambao hawaitakii mema klabu yetu, anasema piga kazi. Ndivyo ambavyo ameandika. Sasa hiyo ni taarifa iliyothibitishwa ama taarifa ambayo imebidi aiwekee ufafanuzi mwenyewe Farouk Shikalo juu ya uvumi ambao ulitokea au kuhusiana na taarifa ambazo zilitoka kwamba anaenda zake mitaa ya Kariakoo na Msimbazi kule, Msimbazini kule, kwa mabingwa wa tetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini mwenyewe hatimaye ameweza kuweza kukanusha kuhusiana na taarifa hizo, na wengine wanakumbusha kama ambavyo nimekuambia kuhusiana na issue ya Bernard Morrison ilivyokuwa, ilikuwa hivi hivi pia, zilianza taarifa hivi hivi, watu wakasema kwamba ni uzushi, ikaenda imerudi. Morrison baadaye mwenyewe akaja akakubali kwamba ni kweli kuna fedha alizipokea kutoka kwa moja kati ya kigogo kwenye chama la Msimbazi. Na hivi sasa tunavyozungumza kesi ya Bernard Morrison na Yanga bado haijamalizika kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Yanga wanadai kwamba Bernard Morrison bado ni mchezaji wao na ana mkataba hadi 2022, lakini Simba wao walimsaini na kusema kwamba walimchukua Bernard Morrison akiwa ni mchezaji huru baada ya mkataba wake wa miezi 6 kuweza kumalizika. Unaona michezo hiyo Hawa Kulwa na Doto bana, haya ni mambo yao, wazoefu hawa, hakuna tatizo. Kwa hiyo kama litatokea la kutokea ni sawa, kwa sababu hata pia Simba ni club nzuri pia, kuanzia facilities na kila kitu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna tatizo tu, labda kama ni kwenye swala la mkataba, bado ana mkataba na klabu hiyo, basi maanake ni kwamba anatakiwa kuweza kuitumikia klabu hadi mkataba utakapomalizika. Otherwise klabu ambayo inamhitaji ije ivunje mkataba kwa makubaliano ambayo watakuwa wameingia. Big up sana kwa Lucia Emmanuel, anasema eti mabingwa wa kihistoria, ipo siku tu mtaacha kusema mabingwa wa kihistoria. Kwa Mungu ni mwema, Simba kimya kimya tunachukua ubingwa kila mwaka, tuone mtakuwa mnasema mbele. Anasema mtakuwa mnasema tu mbele nyuma mwiko. Mungu ibariki timu. Haya, big up sana kwa Lucia Emmanuel. Umetisha sana, lakini pia big up sana kwa ni Ubuntu Augustine. Ni Ubuntu Augustini. Huyu nafikiri yupo ugaibuni, lakini anaifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Huyu jamaa amenifurahisha sana, Lucia Emmanuel. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Yaandika, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.